Ni mama marehemu, ni mama yake na Vanessa. Nitoka kazini kwenye muda saa 1, naambiwa mwanangu hawajamuona toka saa 7. Huwa anamwachia mtoto mdogo ana miaka 2. Wakasema huyu mtoto amekuja mwenyewe akiwa yuko peku, kitu ambacho kikawa kimewashtua kama majirani kwamba sio kawaida. Wakajua labda dada yake atafuata baada ya muda mfupi. Wakaona kuko kimya. Baada ya kuona kuko kimya, jirani mmoja akaja kumwangalia. Kaona milango iko wazi, wakaogopa kama wao kuingia. Wakarudi tena. Waliporudi ndipo wakaanza kunitafuta mimi kwenye simu. Lakini simu zao mimi sikubahatika kuziona. Katika njia ya kunidipu sikuziona hata moja. Nafika hiyo saa 1 ndo wananiambia toka saa 7 mtoto hatujamuona, ila huyu mdogo ndo amefika huo muda. Nikaguna basi nisijue cha kufanya. Nikasema ngoja basi nikaangalie nyumbani. Nikafika hapa nyumbani, nikaingia kwenye chumba chake anacholala. Mazingira ya nje nikakuta sio kama ninavyokutaga. Vyombo havijaoshwa. Jikoni ambako akipika chakula cha mchana lazima akufanyie usafi, aoshe vyombo, afagie uwanja. Ndio ratiba yake alikuwa amejiwekea kila siku. Nikuta kila kitu kiko ovyo. Kaingia chumbani kwake, nikaangalia, sikuona mtu. Nikaingia chumbani kwangu nikaangalia, hamna mtu, milango yote iko wazi. Basi majirani walikuwa wamefika. Wakasema vipi umemkuta? Nikasema sijui, sijamuona. Labda niingie tena nimwangalie mwanangu. Nikaingia tena chumbani kwake, sikumuona. Ndipo nikarudi tena sebuleni kwangu. Ile nataka kuingia chumbani kwangu, pale chini pale kabla hujavusha mguu kuingia kwenye chumba sasa. Chini nikaona tone la damu. Linaponishawishi ile tone kuliangalia, tone hili linatoka wapi? Kwa sababu akili ya kusema mwanangu amekufa ilikuwa haipo. Nikajua labda kutakuwa kuna sehemu ameenda. Babake wanaweka pikipiki chumbani. Nikaona kuna damu inatoka kwenye pikipiki ile inafuata ile tone. Napojaribu kuangalia vizuri ile damu, nikaona kuna sweta langu huwa nalivaa jeusi ambalo nilikuwa nimelivaa siku za nyuma, itakiwa nilifue ndo nilivae tena. Nikaona liko uvunguni. Napoliona liko uvunguni, ndipo nikajitahidi kuangalia, sema nani ameliweka huku. Ndipo namuona mwanangu. Nasema mwanangu nini kimemkuta? Ni mwanangu huyo. Ikabidi nishike ile sweta nivute. Kuta mwanangu amekunja mikono kwa ishara ya kuonyesha kama alikuwa anapambana, lakini mwanangu imemshinda. Ndipo nikaachia kila kitu, sikujitambua hata nilipotoka nje. Mwanangu nini kimemkuta? Nilishia hapo. Zaidi ya kutoka nje kwanza kumtafuta babake, maana ndani mwangu network haishiki. Ndipo nikatoka nje kwamba nimwambie mwenzangu. Ndipo wenzangu wakawa wanafika wengine na kuanza kunisaidia. Ndio historia ilishia hapo. Historia imeishia hapo ya mwanangu. Hakuna kingine ambacho nakijua zaidi ya hapo. Ndicho ndo hali niliyoikuta. Sikufanya chochote zaidi ya kuvuta, nilishika tu lile sweta. Baada ya kuona mwanangu amejikunja. Amejikunja mwanangu, sikuona hata uso wake. Na maana nilikuwa na nia ya kufuata lile sweta kwamba limefuata nini. Navolivuta ndo mnashtuka mtoto. Mwanangu nini kimemkuta huku chini? Ndipo nikaanza kulia na kutoka nje. Sikufanya chochote kingine. Wakumvuta walikuja tu wengine baada ya majirani wengine kufika. Mimi nikiwa kule nje. Nimekuja kuletwa wakati wameshafika maskari. Ndo nimeletwa ndani. Kingine chochote sikijui.